Pongeze sana Pipi Jojo.
Mm. Mhm.
Amekuwa msanii ambaye kwa sasa hivi amekuja kwa nguvu kubwa sana katika mziki wa Tanzania.
Mhm.
Pipi Jojo nimpongeze kwa sababu matamanio yake siku nyingi ni kuja kufanya mziki na kuwa mwanamziki mkubwa ndani ya Tanzania. Na naona ndoto yake inaelekea kutimia. Lakini pia nimpongeze sana Chief Godlove kwa sababu yeye ndiyo ameonekana kubeba dhamira ambayo ameibeba Pipi Jojo ya kumsapoti kwenye hili. Kwa hiyo nimpongeze sana Chief Godlove kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kufanya kama ambavyo amekifanya yeye cha kumsimamia msanii na mpaka sasa hivi alipofikia. Ukiangalia nyimbo yake ametoa video juzi, siku moja ina viewers milioni 1. Hilo ni jambo kubwa mno. Wapo wasanii wakubwa kwenye nchi hii wanaopendwa kwenye nchi hii, lakini ni ngumu ndani ya siku moja siku mbili kufikisha viewers milioni 1.
Mhm. Ndio.
Lakini msanii mchanga Pipi Jojo siku moja anafikisha viewers milioni 1. Hayo ni mapokezi makubwa, hiyo ni sapoti kubwa ambayo imeonyeshwa na Watanzania, lakini pia sapoti kubwa ambayo imeonyeshwa na mtu ambaye amejitolea kumsimamia Chief Godlove.
Mm. Mhm. Naam. Mdogo wako tumemwona akirekodi video akicheza mbele ya bosi wake, na maneno yamekuwa mengi kuhusu kile kitendo ambacho amekifanya, kuposti ile video Chief Godlove na akiunganisha na akaunti ya mdogo wako. Unasema nini kwenye ile video?
Cha kwanza tumefurahishwa na namna ambavyo Chief Godlove amemsapoti Pipi Jojo.
Mm.
Lakini moja kati ya kitu ambacho hakijanifurahisha na kimenifikirisha, kimenitafakarisha ni namna ambavyo Chief Godlove vitendo ambavyo anavifanya na Pipi Jojo.
Vitendo vipi?
Tunajua ya kwamba Chief Godlove amemchukua Pipi Jojo kama msanii wake ambaye anamsapoti, lakini pia kama mwanae. Pipi Jojo anamuita Chief Godlove baba, na Watanzania wote tunajua hivyo.
Mhm.
Chief Godlove ni baba kwa Pipi Jojo. Leo hii tunaona Pipi Jojo kwenye mitandao anacheza, anakatika viuno mbele ya baba yake. Wewe leo hii unakatika viuno mbele ya baba yako vile? Kama mimi na wewe tumestuka.
Mhm.
Yeye Chief Godlove mbele ya mtoto yule wa kike, japokuwa ni baba yake wa kufikia na anamuita baba wa kufikia, baba yake mzazi.
Mm. Mhm.
Tunajua mambo yalivyo sasa hivi, dunia imebadilika.
Kwa hiyo unahisi kuna kitu kati yao kinaendelea.
Yale siyo maadili ya Mtanzania, siyo maadili ya Muafrika.
Mm.
Hata mwanao wa kumzaa mwenyewe hawezi akakuchezea vile. Leo mtu anakuita baba, unaruhusu akatike viuno mbele yako, unategemea nini kitaendelea hapo? Kama leo unaona kiuno cha mtu ambaye anakuita baba kikikatika, hili ni tatizo kubwa linatakiwa likemewe. Hatukatai Chief Godlove kumsapoti Pipi Jojo, kumsimamia Pipi Jojo, lakini tunakataa namna ambavyo inatumika mitandao ya kijamii kumsapoti kwa aina hii.
Kwamba ule mfumo ambao waliotumia kumpromo sio.
Ule mfumo ambao wanatumia kupromote
Mm.
sio mfumo sahihi. Mtoto hawezi akafanya vile kwa mbele ya baba yake. Basi mara 10 tungekuwa tunajua Pipi Jojo anamuita kaka Chief Godlove ama binamu Chief Godlove, lile jina la ubaba lingetolewa. Hii inaenda kuchafua. Unawafunza nini watoto wengine wakacheze mbele ya baba zao? Watoto wengine wanajifunza nini wakimuona Chief Godlove anachezewa na mtoto wake? Mtoto anacheza vile mbele ya baba. Kuna watoto wanaona Pipi Jojo anamuita Chief Godlove baba, akaona kumbe hii inawezekana mimi kukatika mauno hivi mbele ya baba yangu. Lile ni tatizo. Ama nyie wenzangu mlioona pale mmeona ile ni sahihi kufanyika?
Mm.
Hapana, hapana.
Ile sio sahihi. Ile inavuka kwenye maadili yetu ya Kitanzania, ya Kiafrika. Hatukatai sapoti ambayo anaionyesha, lakini kuna mambo mengine yakifanyika, hata kama mnasapoti mziki wenu, lakini yanatoka kwenye maadili. Chief Godlove, mimi kama kaka
Mhm. Mm.
sikufurahishwa na namna ambavyo mna promote hiyo nyimbo ya Pipi Jojo. Mwanao hawezi kukatika kiuno hivyo mbele yako. Mtoto huwezi kumruhusu namna hiyo, ni kumdhalilisha na kujidhalilisha wewe mwenyewe.
Lakini imesaidia, nyimbo imefika milioni 1.
Hivi umesaidia leo, lakini mitaani huku watu washaanza kufikiria vingine.
Mm. Mhm.
Hata kama unamsaidia, lakini mitaani huku watu wameshaanza kufikiria wengine.
Mhm.
Leo hii kuna mambo mengi tunayasikia ajabu ajabu mitaani. Unaweza kusikia mjomba sijui kafanya hivi, sijui hivi hivi. Yule sio mtoto wake wa kumzaa, ni mtoto wake wa kumsaidia. Yule Pipi Jojo ni mdogo sana, hakustahili kufanya kitu kama kile mbele ya mtu ambaye amempa heshima kubwa ya ubaba. Yaani kampa heshima kubwa ya ubaba. Leo hii unakwenda kufanya vile.
No.
Wewe unadhani ya kwamba hapo sisi wanaume tunajuana. Unajua kabisa huu sio mwanangu wa kumzaa.
Mm.
Haya, unaangalia kiuno kinakatwa vile. Unaona kabisa huyu anakata kiuno kizuri. Sio mwanao wa kumzaa, ni mtoto wako kwa kumsaidia. Unaona kiuno hichi kinakata vizuri kuliko hata mpenzi wangu. Kaka, itakuwaje?
Ndio hofu yako.
Unaona kabisa hichi kiuno cha Pipi Jojo hichi ndio Chief Godlove kinakata kuliko hata cha mpenzi wangu.
Mm.
Mawazo sisi wanaume tunajua yanahama. Ndio maana nikasema labda angemuita binamu yake ama hata kaka yake wa huko, lakini sio kumuita mwanao alafu unamruhusu wakati mauno hivi.
Mm. Mm. Inaweza wakafika mbali zaidi.
Hili limewafikirisha watu wengi sana.
Eh. Wengine wanasema huenda labda wanadate kichini chini. Ameamua kumpromote mchumba wake.
Ndio maana tunauliza, mimi kama kaka sikufurahishwa na hili.
Eh. Mm.
Mimi kama kaka nitaendelea kukemea hili. Chengine, Chief Godlove na Pipi Jojo ni vitu viwili tofauti. Pipi ni mdogo sana.
Mhm.
Chief Godlove tayari ni mtu mzima. Hata kwenye mahusiano ya kawaida tu haiwezi kutokea. Sasa kama anamtaka nje ya sanaa,
Mhm. Mhm.
anachokitafuta atakipata. Na mimi naomba,
Mhm.
najua kuna watu wenye heshima kubwa sana. Najua kuna sehemu ambazo wanaweza wengi hawakufurahishwa na namna hii. Achukuliwe hatua.
Achukuliwe hatua.
Achukuliwe hatua.
Hatua zipi ambazo una
Achukuliwe au aonywe. Pipi Jojo ni mdogo.
Mm.
Wangefanya huko wakina Nandy, wakina Zuchu, tunajua ni wakubwa.
Mhm.
Wakina Ruby ni wakubwa. Yule Pipi hata miaka 18 hajafikisha kaka. Miaka 18 hajafikisha. Msapoti kwenye mambo mazuri.
Mhm. Mm.
Kama unasapoti nyimbo zake, dadi dadi tunajua sana dada yake, lakini sio kukuatikia viuno. Muda mwingine dadi, siwezi kula bila wewe. Sasa kaka, kama mambo gani? Mapenzi hayo ama ni mtu na mtoto wake?
Limekuchukiza hili sana eh?
Mimi linaniumiza kwa sababu najua mdogo wangu hapa anaenda kupotezwa.
Mhm.
Atasapotiwa kwa sababu ya kitu fulani.
Yanaweza akawa mbali kama Diamond na Zuchu.
Watu naona komenti nyingi zinakwambia ya kwamba ya Diamond na Zuchu ilianza hivi hivi.
Mhm.
Sasa sisi tunataka kitu kimoja, japokuwa ni umri tofauti.
Ndio. Mm.
Kama anamtaka kimapenzi, ili jina la ubaba life.
Mhm. Kwa
Na kama anamtaka kimapenzi, amsubirie mpaka atimize miaka 18, kwa sababu miaka 18 hajafikisha.
msanii mdogo.
Kama anamtaka kimapenzi, ili jina la ubaba life, kwa sababu hili kuna watoto wengi ambao Wanamwangalia Pipi, wanaona inakuwaje, mbona anafanya hivi mbele ya baba yake?
Mhm.
Kwa hiyo hilo litawaharibu watoto wengi ambao wanamwangalia Pipi.
Mhm.
Kwa hiyo hilo jina la ubaba life mara moja, kwa sababu haviendani na namna ambavyo vinafanyika huko mitandaoni. Mimi jana niliangalia mpaka nikafumba macho. Hii sio hali ya kawaida,
Hujapenda. Ah.
sio hali ya kawaida. Tunarudia tena,
Mhm.
kama anamsapoti Pipi Jojo afate misingi na taratibu za Kitanzania, lakini kama ana mambo yake mengine, basi asubirie Pipi afikishe umri wa miaka 18.
Mm. Mm. Ili mambo yaende kuwa mjara.
Mtoto yule ataharibiwa, atadanganywa, anasapotiwa kwenye mziki, kumbe watu wana mipango yao.
Mhm.
Kuna mmoja kule yule lebo ya kule anateseka mpaka leo, yule anateseka mpaka leo, yule watu wanamjua.
Mhm.
Sio kama watu wanafurahishwa, kwa sababu watu wanatumia njia za kutaka kuwaajiri hawa watoto kuwasimamia, ili mradi wajiingize kwenye nani za mapenzi humo ndani.
Mm.
Kwa hiyo naomba
Mhm.
Chief Godlove achague moja, amsubirie afikishe miaka 18 awe mpenzi wake, ama amsapoti vizuri kawaida.
Mm. Bwana kaka, shukrani.
Asanteni sana.